Wapendwa wanafunzi wa chaneli hii ya Tiba za Asili TZ, karibuni tena katika chaneli yenu hii pendwa, muendelee kujifunza jinsi ya kutumia miti. Basi leo hii tutajifunza dawa mbili. Dawa ya kwanza ni kuachisha pombe, dawa ya pili ni kwa ajili ya kutoa ndoto mbaya. Kumekuwa na wafuatiliaji wengi wanalalamika kuhusu dawa ya kuachisha pombe pamoja na kuota ndoto mbaya. Watu wanaota ndoto mbaya bila kujua maana zao ni nini. Kuna mwingine anaweza kaota ndoto mbaya kumbe ina maana nzuri akashindwa kujua. Basi leo nawafundisha dawa ya kutoa ndoto mbaya, na ukishaitumia hii ndoto yote utakayoiota basi wewe ujue ni message. Sawa? Ndiyo message. Ndoto ni message. Jinsi ya kuzitafsiri msijali, tutaelekezana. Basi mti tunaotembea nao leo unaitwa mzima. Mti huu ni mzima. Kwa wale wanaofahamu basi sikilizeni vizuri jinsi ya kuutumia. Kwa nyinyi msiomfahamu, naomba niwaoneshe. Mti huu upo kama ifuatavyo. Majani unaoyaona hayo ndio ya mti wa mzima. Katunda hako nako kaona kapo kama kakiazi kagumgumu, basi yako ndiko katunda na kenyeni katunda kamzima. Ako unako kaona hapo. Ako ni katunda kamzima. Na majani yake yapo kama hivi. Huu ni mzima, lakini huu ni mzima mdogo. Mti huu huwa unakuwa. Nadhani umeuona vizuri. Basi kwa hiyo usiojua, ukitaka kwenda kuutafuta kwa ajili ya kutengenezea dawa, basi utafute kama huu, uangalie, uhakikishe majani yako yapo kama haya, karangi kake ukiwa mdogo kapo kama hivi, na ukiwa mkubwa upo kama hivi. Nadhani umeshaona vizuri. Basi kwa wewe ambaye utaenda kuutafuta, ukienda na video yako hii hutoukosa. Nisikilize jinsi ya kuutumia. Kwa juu, kwa huu mkubwa kwa juu upo kama hivi. Unakaa staili hii na vijitunda vyake vile vidogo vidogo. Sasa leo hatuzungumzii wale watu ambao wanatumia pombe kama choice. Kuna mwingine akinywa pombe yeye ndiyo anafanya kazi vizuri sana. Na kuna mwingine akinywa pombe basi familia yake ni furaha sana, atachekesha watu, watacheka, watafurahi, wataenjoy. Huyo sisi hatumzungumzii. Leo tunaomzungumzia leo hii ni yule ambaye akinywa pombe basi yeye ndo ameshageuka mkuu wa majeshi. Mwingine amiri mkuu wa gwaride, anaamrisha familia yake yote mguu sawa mguu pande. Mwingine akishakunywa pombe basi yeye ndio anageuka Bruce Lee. Ni kuanza kupiga tu, kuanzisha fujo pamoja na kupiga mke wake akirudi nyumbani. Basi hao ndio tunaowazungumzia hapa. Okay, nisikilize. Kwanza kabisa unatakiwa utafute vitu vitatu, vitu vikuu vitatu, lakini mzima ni kiungo kikubwa sana katika dawa yako hii. Okay. Utatafuta samaki anaitwa yale aina ya tilapia fish. Utatafuta samaki huyo tilapia fish, huyo huyo utatakiwa upate macho yake. Macho ya samaki tilapia fish, hayo macho yake samaki huyo asiwe amepikwa. Naam, asiwe amepikwa. Uyatoe vizuri, uyakatekate. Kisu uyaanike juani, akishakauka unayasaga vizuri, unga wake unatunza. Baada ya hapo utatafuta maziwa ya nguruwe. Maziwa ya nguruwe ukishapata utayagandisha. Ukishayagandisha utayaanika. Yakishakauka utayasaga. Ukishayasaga utachanganya kwenye macho yako yale. Baada ya hapo ndo unakuja sasa katika mzima. Fika katika mzima, dawa hii hatuombi, inafanya kazi vizuri tu, hii sio ya kukomandi watu. Ukifika katika mzima wako, unafika hapa unachuma majani. Utachuma majani haya, majani ya mzima kama unavyoliona hili hapa na hili hapa. Baada ya hapo ukishachuma hivyo hapo, kitu kingine utabeba haka hapa. Haka hapa kamoja. Nadhani umekaona vizuri. Haka bwana na kenyeka na kazi kubwa sana po katika kumwachisha mtu wetu tungi, mzee wa Karinya.
Basi ukishachukua majani yako na aka hapo na vyenyewe nenda kavikatekate, ponda ponda, twanga, sijui fanyeje, anika. Kisha kauka, twanga, saga vizuri sana. Kisha saga, basi changanya mchanganyiko wako huo vizuri. Baada ya hapo ukishafanya hivyo, dawa yako hapo imeshakamilika. Baada ya kukamilika, imebaki kutumiwa tu. Matumizi yake ni kama ifuatavyo. Utachota kidogo sana kwenye mkono, unaenda kumwekea kwenye pombe anayokunywa kwa manuizi maalum. Unaweka, unasema atakaye kunywa pombe hii tumbo limuume, atapike, ajisikie vibaya, aichukie pombe. Na kuanzia leo akishakunywa dawa hii, siku nyingine pombe yoyote atakayokunywa, hata kama haijawekwa dawa hii, matatizo ya mkute yale yale kama yatakayomkuta leo. Kisha unaweka dawa yako hiyo. Baada ya hapo unampatia pombe yake safi, anywe. Anywe. Kisha atakunywa safi kabisa bila kugundua. Baada ya hapo kitakachofuatia, pombe itakuwa ni kitu kibaya kwake. Akinywa pombe atajisikia vibaya, akinywa pombe ataiona haifai, harufu ya pombe ile ile ataiona ni mbaya. Baada ya hapo atakuwa anajisikia kama kutapika, ataweza akatapika kabisa. Ataenda pembeni hata kama asipotapika, basi kuanzia siku hiyo dawa ikishamwingia vizuri, siku nyingine akinywa pombe atajisikia vibaya sana. Hiyo naona tumeelewana na tuko pamoja. Basi tuje katika ndoto. Kwenye swala zima la ndoto, watu wanaoota ndoto mbaya, nisikilizeni sasa hivi jinsi ya kuzimisha. Tunatumia mti huu wa mzima. Basi utakuja katika mti wako wa mzima. Safari hii hautachukua maganda wala manini. Safari hii itabidi ufike pale. Ukishafika katika mzima wako huu, useme nia yako. Fika bana. Fika hodi, mimi nia yangu ni hii na hii, unaomba, naomba dawa hii iwe na nguvu, ikafanye kazi, kazi iwe nzuri. Baada ya hapo unachimba. Kishachimba, hatutasema sijui uchimbe mzizi wa kaskazini, kusini wala wapi. Tunaotaka mzizi ni wowote. Ili jamaa lenyewe waga linakuwaga lina mizizi mikubwa. Unaona mfano hapa, hili ni poromoko la maji, kwa hiyo amejaribu kuchimba paka hapa. Basi utachimba, utachimba, ukishachimba unakata limzizi lako la kutosha. Ukishakata limzizi lako ambalo unaona haka kananifaa, sawa, kawe kadogo sana au kawe kakubwa sana, sawa. Baada ya hapo kamzizi yako utaenda kukatakata, ukishakatakata, unaloweka. Ukishaloweka kwenye maji, jioni ile muda wa kulala, ukishaoga zako mambo yako kidogo nini, unachukua yale maji unanawa kichwa, huku unasema kuanzia leo ninazimisha ndoto mbaya zote, ndoto mbaya zote kuanzia leo hii, kuanzia sasa hivi, ndoto mbaya zote ninazizimisha, nisiziote, zisiingie kwenye kichwa changu. Hata mtu yoyote akinitumia ndoto isifike na isifanye kazi. Ndoto ambazo zibaki ni ndoto za message zenye ujumbe wa kweli na si za kutisha. Pia unaweza kusema kuanzia leo naondoa maluweluwe yote nao lala nikiyaota kichwani. Basi baada ya hapo umeshatengeneza dawa yako vizuri, hapo umeshakamilisha. Cha kufanya unachukua kamzizi kale, maana huto ikatakata, ikishakatakata vitabaki baki vipande. Unachukua kale kamzizi ambako maji yake unao kwenye kulala pale unachegamia. Basi hapo ndugu yangu utaota ndoto nzuri sana, ndoto tamu. Hii inasaidia hata wale ambao hawaoti. Ndoto mbaya kwako mwisho itakuwa imeishia hapo. Unaweza ukajikuta umeota ndoto upo hata Ulaya. Maana hii inaondoa ndoto mbaya, inatoa maluelue. Okay, tuje basi kwa nyongeza, dawa nyongeza, tuje kwa mtu ambaye haoti ndoto. Pia hii ni dawa yake tosha. Cha Cha kufanya utakuja katika mti wa mzima hapa, utaweka nia kama kawa, nia ya kuchimba, nia ambayo umekuja kuchukulia hiyo dawa. Ushaweka nia, unachimba mzizi. Ukishachimba mzizi unaenda kuloweka kama kawaida. Ukishaloweka, ikishageuka rangi pale, yale maji yale, muda wa kulala unachukua unanawa kichwani. Unasema, kuanzia sasa hivi ninazimisha hali ya kutokuota ndoto katika kichwa changu. Ninawasha ndoto katika kichwa changu. Niote ndoto, niote ndoto nzuri, niote ndoto message, nipate taarifa, nipate kutafsiriwa mambo, na dawa hii inisaidie. Unanawa. Wewe utakuwa ni wa kunawa kila siku hivyo kwa muda wa siku kama 3 hivi. Kwa hiyo wewe utanawa kila siku, ni muda wa kulala, unanawa muda wa kulala tu. Baada ya hapo unachukua tena kakipande ka mzizi kidogo, unaenda kuchegamia. Bwana, utaota ndoto nzuri sana hapo. Utaota ndoto nzuri sana. Okay. Lakini pia hii faida nyingine, niongeze tena faida nyingine ya mwisho wapendwa wangu. Hii mzizi hapa ni kubadilishania. Hili mzima linatibu mambo kibao. Linaweza likazima hata ugonjwa hili. Ukishatengeneza hivyo unakuja kuchimbia nia ya kuzima li ugonjwa fulani. Hii inawapa siri. Ukishafika kule nyumbani unayaloweka. Ukifika pale unasema kuanzia sasa hivi najisikia kitu kinatembea mwili mzima. Ninaomba kwa nguvu zako wewe mzima, ninakunywa uingie uende ukazunguke mwili wangu mzima, ukatafute tatizo popote lilipo na ulizimishe, ulikimbize, uliondoe katika mwili wangu, nibaki safi. Baada ya hapo unakunywa maji yako hayo ambayo usio ya kuchemsha hii, unakunywa. Baada ya hapo utakuwa unafanya kazi hiyo ya kunywa kila siku. Kwa kuanzia siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita mpaka ya saba, basi na imani jambo lako litakuwa limekwisha kuondoka na utabaki safi kabisa. Na basi wapendwa wangu, natumaini leo mmefaidika, faidikeni kwa hilo. Na tulikaa kimya kwa muda mrefu tukashindwa kuporomosha vipindi kwa sababu kuna mambo tulikuwa tunaweka sawa, lakini ondoeni wasiwasi, tumerudi tena, tutaporomosha vipindi kila baada ya wiki moja au mbili. Na dawa zetu sisi na natumaini mnazifurahia wenyewe. Mimi ninachofurahi ni kuona wapendwa wangu, wafuatiliaji wangu wanafaidika na wanafurahia. Mtu anapotengeneza dawa na anafanikiwa, anafurahi, basi na mimi pia nafurahi. Basi asanteni, karibu tena katika kipindi kingine. Nawapenda sana, asante.